Niseme kitu cha muhimu sana ambacho nataka unisikilize kwa makini, na hiki kitakuwa ni kwa ajili ya hata wale ambao leo wanakwenda kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Unajua, na hapa naongea na wale ambao wameshajazwa Roho Mtakatifu toka zamani. Unajua ni kwa nini wengi hatujaona matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu? Hatujaona matokeo kwa sababu hatujaitendea haki karama aliyotupa Roho Mtakatifu ya kusema kwa lugha nyingine. Na kwa sababu hatujaitendea haki karama hiyo, tumekuwa half cooked, yani tumeiva nusu, yani hatuko rohoni wala hatuko mwilini, tuko katikati. Tuna Mungu tunamtaka, tunajua yupo, tunajua anaweza, na tunatambua hivyo na tunasema hivyo, lakini bado tunaishi katika mkwamo fulani ambao tuna maswali ambayo hatuwezi kuyauliza hadharani kwa sababu yatatufanya tuonekane hatuamini, lakini hatujafikia vile viwango vya kusema sasa mimi na Roho Mtakatifu ni marafiki wa kweli na yeye ndiye anayenisaidia, na kuonyesha amekusaidia nini. Bado tuko kwenye mkwamo, na mkwamo huo unasababishwa na nini? Unasababishwa na sisi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kutumia hiyo karama ambayo ndiyo inayochochea karama zingine, lakini kabla karama zingine hazijaanza kutenda kazi, hiyo karama ndiyo inayotumika kutujenga tuwe na kilo za rohoni za kubeba utendaji wa karama nyingine. Kuna uzito wa unaostakiwa katika roho zetu uwepo ili kilo za roho zetu ziweze kuthibitika kwamba zinaweza kutumika na karama nyingine, kwa sababu ile karama hatujaipa hiyo nafasi ili ifanye kazi yake. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Neno nafsi yake, maanake hiyo karama ipo kwa ajili ya kukutengeneza wewe.